Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Life Success. Pia utaipata katika channel yetu ya Fursa Mia Mia ikikutangazia nami Salum Simba, mhamasishaji vijana, mjasiriamali, mfanyabiashara na mchukuaji wa riski mbalimbali. Leo hii nimeamua kukuletea makala chache lakini ina nondo zilizoshiba mzee, inazungumzia siri tano kubwa za mafanikio bila utegemezi. Kila binadamu ameumbwa na kiu ya mafanikio katika kila kitu anachokifanya. Kila binadamu ameumbwa na kiu ya mafanikio katika kila kitu anachokifanya. Mafanikio ndiyo kilele cha mlima mkubwa wa maisha ambayo umejengwa kwa misingi na ngazi za mihangaiko na mitihani ambayo unapaswa kuivuka ili upumzike kwenye kilele hicho. Kwa bahati mbaya, unaposema mafanikio, wengi hufikiria kuhusu utajiri tu. La hasha. Lakini ukweli ni kuwa kuna tofauti kati ya kuwa tajiri na kufanikiwa kiuchumi. Unaweza kuwa tajiri lakini ukawa bado haujafanikiwa kiuchumi. Kwa kuwa watu wanatazama ama wanaangaza ama wanawaza utajiri huwa ndiyo kigezo cha mafanikio, hujikuta wakijiingiza kwenye vitendo vya ajabu kwa lengo la kujizolea mali, lakini mwisho huwa wanagundua kuwa hawajafanikiwa, japo jamii inahisi kuwa wamefanikiwa. Njia rahisi. Na ninachoamini mimi kwangu binafsi kuwa kufanikiwa kweli ni kutimiza malengo yako kwa ufanisi na kwa wakati, lakini mafanikio hayo yakupe amani moyoni mwako, peace of mind. Vinginevyo utafanikiwa kwa mrundikano wa fedha huku ukitengeneza tatizo kubwa zaidi, msongo wa mawazo na ukosefu wa amani ya moyo. Hivyo mafanikio ya njia ya mkato ni mafanikio feki yanayokuja na matatizo mengi, matatizo zaidi. Kwa utangulizi huo ulio mrefu, naamini utanielewa zaidi ninapokupitisha kwenye hizi nyuzi za kibabe, nyuzi ambazo zinasema siri za wazi za mafanikio ya kweli katika maisha. Jiamini. Siri yetu kubwa ya kwanza ni lazima ujiamini. Mafanikio ya kweli yanaanza na wewe mwenyewe. Hivyo kujiamini ni msingi mkubwa na mzuri utakaokufanya utambue uwezo wako katika kufanya jambo fulani. Amini uwezo wa kufanya jambo hilo uko mikononi mwako. Usijishushe mzee, jipime kwa mengi mazuri unayoweza kuyafanya. Ikatae roho ya kujiona hauwezi. Jambo la pili ni kuthubutu. Neno hili pia ni msingi wa pili mkuu wa mafanikio. Uoga wa kuthubutu ni kikwazo kikuu kinachowarudisha wengi nyuma na kujikuta hata kuanza safari ya mafanikio hawawezi. Jambo lolote zuri na kubwa huwa gumu kufanya na ni rahisi kulihisi hauliwezi. Usikubali kushindwa bila kujaribu. Thubutu kwa dhati na weka nguvu yako zote na akili yako yote katika kuthubutu kuwa ama katika uthubutu huo. Hata hivyo, katika uthubutu huo unapaswa kupima vizuri ili uchukue calculated risk. It is not about just a risk. Panga na tekeleza kwa vitendo. Hii ni siri yetu ya tatu ya kibabe. Kumbuka, kushindwa kupanga ujue umepanga kushindwa. Kuwa na mipango inayopimika na kutekelezeka kwa kiwango cha juu. Usiwe na mipango tu mikubwa ambayo hata utekelezaji wake hauwezekani. Unapopanga, fikiria wapi utapata rasilimali na jinsi ya kutekelezeka. Lakini pia mpango wako ukupe uwezo wa kutathmini na kujipima mwisho wa kazi hiyo. Hata hivyo, mipango haitakuwa na maana kama hautaitekeleza kwa ufanisi. Ukishindwa kutekeleza mpango wako, rudi na angalia ulipoteleza ama wapi umekosea ili urekebishe na sio kufuta mpango mzima bila sababu za msingi. Tengeneza mtandao na wasiliana. Hii ni jambo letu la nne la msingi, kama ni msingi ya mafanikio. Mtandao ni kama daraja au miundombinu ya kuyafikia mafanikio. Hakikisha haujifungi kwenye dunia yako peke yako. Hakikisha kila unayekutana naye na kupata nafasi, ya kumfahamu kama mtu anayeweza kuwa sehemu ya daraja bora, na namna moja au nyingine anakuwa sehemu ya mtandao wako. Lakini kuwa na mtandao wa watu pekee hautoshi kama hautowasiliana nao. Kuwasiliana na mtandao huo ni kufanya uwe active ili isionekane kuwa unawatafuta wakati ukiwa na shida tu. Aidha, unapaswa kujipima kwa kuangalia watu wangapi wanakufahamu wewe zaidi ya watu wangapi unaofahamu. Kwa mfano, wewe unamfahamu mkurugenzi wa kampuni A, jiulize, je, yeye anakufahamu? Kama hakufahamu, basi yeye sio sehemu ya mtandao wako. Lakini pia angalia mawasiliano yako ya siku, wangapi umeongea nao kuhusu wazo la biashara au kazi. Kuwa mkweli na mwaminifu. Hiki ni kipengele kikubwa na cha umuhimu, ingawa tumekielezea hapa mwisho. Lakini fahamu ukweli na uaminifu ni msingi mmoja katika masuala ya mafanikio. Hii ni siri kubwa zaidi ya zote, japokuwa nimeiweka mwishoni kati ya hizi tano. Usipokuwa mwaminifu na mkweli huku unaona mambo yako yanaenda vizuri, unapaswa kushtuka mapema. Wewe ni kama mtu anayevuka ng'ambo ya pili huku akivunja daraja. Mwisho wa siku atajikuta anaporomoka kabla hajafika anakotaka kufika. Uaminifu utaimarisha mtandao wako kwa hali ya juu zaidi na utatafutwa kwa kuwa wewe utakuwa sehemu ya sababu ya mafanikio ya watu wengine. Kwa mfano, angalia namba ulizonazo kwenye simu yako ya mkononi. Je, ukitaka kumpigia simu dereva taksi majira ya usiku au hata muda wa kawaida, utatumia vigezo gani? Bila shaka uaminifu na ukweli vitazingatiwa zaidi. Kuwa mwaminifu na mkweli kwa kila mtu utakayefanya naye kazi, biashara au hata wakati mnafanya mambo ya kawaida ya kijamii. Unakupa nafasi ya kuwa chaguo la kwanza kwa watu wanapohitaji huduma, bidhaa au rasilimali ambayo unayo. Ukifuata kwa uhakika haya mambo matano, huku ukimkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, utafanikiwa kweli na kubaki na amani ya moyo. Amini bro katika kile unachoamini na kifanyie utafiti kujiridhisha. Amini katika kile unachoamini na kifanyie utafiti kujiridhisha kabla haujakubali kuyumbishwa kwa tamaa za haraka haraka, ili uwe na sababu za kutosha za kukataa au kukubali jambo lolote. Ulikuwa nami Salum Simba, mhamasishaji vijana na mjasiriamali, na vile vile mnyemelea fursa kile inapoonekana. Ulikuwa nami Salum Simba, alamsiki. Heshima kwako Azlan Simba, mtoto wangu wa pekee. Mungu akulinde, Mungu akuongoze na Mungu akujalie. Na wewe pia bila kukusahau, wewe msikilizaji na mtizamaji wa channel yetu ya Fursa Mia Mia, endelea kusubscribe, na wewe pia Mungu akuongoze ufanye biashara zako vizuri, uwe mwaminifu, uwe mwenye kusikiliza na mwenye kuziona fursa na kukuletea maendeleo. Kwani Abdulhan Samemu anasema our tomorrow won't be like our yesterday. Kesho yetu kamwe haitokuwa kama jana yetu. Ni lazima tupambane, tufanye kazi kwa dhati ili tufikie malengo yetu. Alamsik, Tanzania kwanza, Zanzibar kwanza.